Na sasa sijui leo umekuja kusilimu au umekuwaje, sijakuelewa.
Ah, naona mambo yako vizuri, unaongea vizuri.
Ehe. Mambo yanaenda vizuri eh?
Mimi nakubaliana, siharibu muda, endelea na mambo.
Ah, sasa mambo, leta swali.
Sina swali, nakubaliana.
Unakubaliana? Kwa hivyo umekubali ya kwamba Yesu hajafanya nini?
Mimi si nimesikia ni maandiko.
Ehe.
Nakubali ni ukweli.
Asante. Umesema wewe ni mtu wa dini gani?
Kristo.
Mkristo. Wakristo wako wengi tu. Kuna Wakristo wa PCEA, kuna Wakristo wa Full Gospel, kuna Wakristo wa Redeemed, kuna Wakristo wa Shakahola, kuna Wakristo wa Helicopter of Christ Ministry. Alafu pia vile vile huko Huruma imeanzishwa juzi Airport of Christ Ministry. Ukitoka kwa helicopter unaingia kwa airport. Unaona? Hiyo ni kanisa yote.
Kwa SDA.
SDA, Seventh Day Adventist Church. Wewe ni SDA. Ningependa nikusalimie kidogo kabla sijakupishia kijana. Kwanza nikusalimie Kutoka 20 ama nenda katika Kutoka 28.
Kutoka 28 inasema hivi, Kutoka 20 aya yake ya 8.
Ndiyo. Inasemaje mwanangu? Ehe.
Kutoka 20 8.
Kutoka 28.
Inasema hivi 28 Kutoka: ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote.
Mpe ndugu yangu.
Naam.
Mungu anasema ikumbuke siku ya nini?
Ya Sabato.
Ubarikiwe. Kumbe Sabato ni nini?
Siku.
Sio nini?
Si kanisa.
Ehe. Na wewe umesema kanisa yako ni nini?
SDA.
Kumbe kanisa yako ni siku, sio nini? Yaani wewe hauna dini, una siku ya kumwabudu nani?
Ni kweli. Mungu.
Ndio inaitwa SDA, si ndio? Hebu nikuulize, katika kanisa la SDA kuna mama mmoja anaishi kule, alikuwa anaishi Marekani. Unamfahamu?
Ellen G. White.
Helen G. White. Ni nabii sio nabii?
Mimi naona sina haja ya kupingana na wewe. Wewe una twanga neno bwana, uko vizuri.
Sawa, niko asante sana ndugu yangu, anasema mambo iko sawa. Sasa tuendelee na mada tu, unajua mada muhimu. Kwa hivyo swali, Yesu, sisi tuna imani ya kwamba Yesu alikuwa mmojawapo katika manabii watukufu, lakini alipokuja Paulo na kujua kwamba kumbe Yesu hakusulubiwa, akaona atunge jambo fulani ambalo kwamba litaingia katika akili za watu. Katika Galatia 3 mstari wa 13 inasemaje?
Wagalatia 3:13.
Ehe. Inasemaje baba?
Inasema hivi, Wagalatia 3:13.
Inasemaje?
Inasema 3:13, Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angukaye juu ya mti.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa nini? Ehe. Ndiyo. Ehe. Teremka.
Ila
Tulia. Kwa maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Sasa inawezekana kweli Yesu kulaaniwa kwa ajili ya mti? Naomba vijana wawili kujeni hapa, wewe na wewe kuja kidogo, dakika moja. Kuja msimame hapa. Dakika moja tu, hakuna swali unaulizwa. Kuja tu dakika moja, unakuja, si swali unaulizwa ndugu yangu. Mwalimu akikuita unakuja haraka haraka. Ama wewe kuja na nini? Na wewe kuja kijana. Kuja wewe kijana mdogo. Hebu shika hii moja. Shika hii, kuja wewe na wewe hapa. Shika hii. Songea hapa ndugu yangu. Hebu nikuulize swali fupi ndugu yangu. Kwa mfano, huyu amebeba chang'aa. Ni mfano chang'aa. Huyu amebeba bangi. Na mimi tuko na nyinyi pamoja tunatembea. Sawa? Askari watakapokuja watashika nani?
Wote.
Watashika wote. Mimi nina kitu, mimi nina exhibit.
Haona.
Lakini wewe na huyu mna nini?
Macho.
Asante. Nikisema leteni exhibit yenu niwabebee. Nimebeba exhibit kweli si kweli? Tunatembea pamoja sisi watatu. Askari watakapokuja wakisearch watapata nani na exhibit?
Wewe.
Watashika nani?
Wewe.
Nyie mtashikwa?
Hapana.
Asante sana. Sasa hebu shika mzigo wako. Shika mzigo wako. Mimi ni Yesu, sina dhambi. Sina nini? Sina dhambi. Niseme leteni dhambi zangu, leteni dhambi zenu niwabebee. Wewe utabaki na dhambi?
Hapana.
Na huyu? Lakini mwenye dhambi ni nani hapo?
Mwenye amebeba.
Asante. Alafu Itakapokuja siku ya hukumu, Mungu anataka kuhukumu, atapata nani na dhambi?
Mwenye amebeba
Na nyinyi Wakristo wote wanasema mwenye kubeba dhambi ni nani?
Yesu.
Kumbe siku ya Mungu atakuja kuhukumu, atapata Wakristo hawana nini?
Hawana dhambi.
Lakini mwenye dhambi ni nani?
Ni Yesu.
Kwa hivyo Yesu atafanywaje?
Si atahukumiwa?
Sasa unaona sasa, kumbe nyinyi mtaka Yesu ahukumiwe bana. Hii hatari, mtaka Yesu ahukumiwe nyinyi muende paradise. Hebu Waislamu wangapi mkono juu? Waislamu wangapi? Barakallahu fikum. Hebu Wakristo wa kweli. Wakristo wa kweli, hebu nimsalimie kijana huyu rafiki yangu kidogo. Kijana ujambo? Ni wewe tu naomba kukusalimia. Kula tano weka tano. Si wanasema wazee, unakula tano unaweka tano. Mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Naitwa Brayo.
Ah, Brayo ama Brian, si kweli?
Brian.
Alafu sasa mnakata mnaita Brayo. Sasa Brayo, wewe hujajaliwa kuoa bado, unajua ni mwanafunzi wa shule, si ni kweli?
Eh.
Sasa siku Mungu atakujalia ukawa na wake wawili. Yaani ukawa na mke mmoja, umezaa watoto wawili. Unaweza kuletea mmoja switi, ukawacha yule wa pili.
Ah ah.
Unafanyaje kama mzazi mwenye busara?
Sinawaleta wote.
Ubarikiwe. Sasa mimi unanisalimia peke yangu na nimetembea na brother yangu mdogo pale, ataanza kuona mbaya. So msalimie na yeye pia asione mbaya. Asione mbaya huyo. Mkaribishe Brayo nimpe zawadi. Brayo, bed pin Martin, wewe kuna zawadi yako upate uende zako. Ni mimi nakwambia tukae chini dakika moja. Weka simu kwa mkono, shika simu namna hiyo. Mpe Brayo. Brian, ni vizuri kukujua.
Yeah. Yeah.
Mimi ni Muislamu, wewe
Na mimi ni Mkristo.
Mkristo. Sasa angalia Petro wa kwanza 4:16 inasemaje hapo?
Petro wa kwanza 4:16 inasema hivi, lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo
Inasemaje? Ndiyo. Ikiwa kwa sababu Brayo ni Mkristo, mpe Brayo, usione nini?
asione haya.
Haya.
Kwa maana wewe ni nani?
Kristo.
Usione haya bana. Sisi ni mandugu, sisi ni marafiki, si ni kweli?
Eh.
Sasa angalia kwanza Qur'an nasemaje, 5:82 Qur'ani. Yaani Brayo, mimi hatuna kesi mingi. Mimi rafiki yako, wewe ndugu yangu, teremka.
5:82 Qur'ani inasema utawaona, wacha nifike.
Inasemaje? Ndiyo. Fika baba.
Na inasema na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ndiyo. Ndiyo. Wanaosemaje? Mpe. Marafiki za Waislamu wa karibu sana ni wale wanaosema wao ni kina nani?
Kristo.
Kumbe Wakristo na Waislamu ni marafiki.
Marafiki.
Ndio unaona tunashirikiana pamoja kuinua nchi. Leo pengine magari haya yanakwenda pengine Mbita, yanakwenda paka Homa Bay, paka Kisii, ni za Wakristo. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Waislamu wanapanda ama wapandi?
Wanapanga.
Very good. Haya maduka haya tunaona pengine maduka ni Waislamu, hata umesimama pale duka Muislamu. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Ukiwa na pesa unanunua, haununui?
Nanunua.
Tunaona tunashirikiana pamoja.
Yeah.
Hakuna vita bana. Brayo, wewe ni wa kanisa gani? Usiogope kusema. Wacha nikutajie, kuna makanisa mengi, kuna KAG, kuna KAC, kuna KAD, kuna Redeemed, Jehovah Witness, Kaforonokia, PCEA, Catholic, SDA, Shakahola. Wewe ni wa gani?
Mimi siendi.
Hawendi. Hasaidi. Kijana mwenzako haendi kanisa, njoo kidogo msalimie. Wacha kijana akusalimie.
Brayo, Brayo, amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Habari ya leo?
Niko poa.
Asante sana Brayo. Unasema wendi kanisani. Brayo hawendi kanisani.
Yeah.
Na kwa nini hawendi kanisani? Ningependa kujua. Angalia Brayo, usiogope. Mimi, angalia Brayo, mimi siendi kanisani kwa sababu Yesu hakwenda kanisani.
Yeah.
Na wewe Brayo, usiogope. Mimi siendi kanisani kwa sababu Yesu hakwenda kanisani. Unamjua Bwana Yesu kabisa?
Yeah. Yeah.
Unamfuata? Unamfahamu, si ndio? Hebu tusikie anasema nini mwalimu. Mathayo 11:29. Hebu neno Waislamu wangapi wamefika?
Tupo.
Brayo kidogo mwoga mwoga.
Hata
Ataelewa tu polepole. Ndugu, habari gani? Uko salama sana? Hebu nisalimie bana, mambo ya Mungu.
Unaitwa nani?
Daniel Otieno.
Daniel Otieno. Wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Kristo.
Ala, Mkristo. Hebu salimia mwalimu wangu pale.
Bimosa Owadwa.
Nenda tu msalimie pale.
Songea songea pande hiyo naye mwenye. Brayo amesema anaitwa nani? Daniel Tieno. Bikoni Bikoni.
Anaitwa Daniel. Daniel.
Bin Martin.
Pumzika hapo kidogo, mwalimu atakupatia zawadi saa hii.
Sana.
Haya soma mwalimu.
Jitieni nira yangu, mjifundishe kwangu.
Ehe. Haya, mpe Brayo. Brayo. Hayo ni maneno ya Yesu, sawa?
Eh.
Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, si ni kweli?
Kweli.
Kwa hivyo inabidi mimi na yeye tujifunze kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu, sawa?
Eh.
Hebu tuone mafunzo ya Bwana Yesu, sawa sawa. Mwalimu nifungulie kitabu cha Yohana 14:6.
Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yesu anajibu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Twende.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Mtu haji kwa Baba. Mpe Brayo. Brayo.
Yeah.
Pia Yesu anasema yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka apitie njia ya nani?
Yesu.
Ya Yesu. Ina maana tukimfuata Yesu vizuri tutapata uzima wa milele.
Ni wa milele.
Mfano, leo Yesu ako mbele namna hii na mimi niko nyuma, ama mimi na wewe tuko nyuma ya Bwana Yesu, sawa?
Sawa.
Yesu akaenda 1, 2, 3, akaingia kanisani, sawa?
Sawa.
Mimi na wewe tutaingia wapi?
Kanisani.
Asanti. Na akienda 1, 2, 3 na tuko nyuma yake, akaingia msikitini, mimi na wewe tutaingia wapi?
Msikitini.
Sawa sawa. Je, katika Biblia Brayo, tukikuta Yesu aliingia msikitini na unampenda, utaingia msikitini? Haya, acha tuseme msikiti. Tukikuta Yesu ameingia kanisani, utaingia kanisani? Haya, hebu tuone Yesu aliingia wapi. Mwalimu, Luka 4:16.
Akaenda Nazareti Bwana Yesu, hapo alipolelewa,
Brayo, sikia maneno ya Bwana Yesu. Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpatie Brayo maiki. Brayo, kumbe Yesu alikuwa na desturi, sawa?
Yeah. Sawa.
Unajua nini maana ya desturi? Haujui. Desturi ni tabia, sawa? Ama mwenendo wa Bwana Yesu. Mwenendo wa Bwana Yesu alikuwa kawaida yake ama desturi yake, alikuwa akiingia katika sinagogi siku ya Sabato, sawa?
Yeah.
Kwa hivyo ina maana mimi na wewe kama tunampenda Bwana Yesu, itabidi ikifika Sabato tuingie nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Very good. Mimi nikiulizwa sinagogi ni nini, najua sinagogi ni gari ya moshi. Je, Brayo, unajua nini maana ya sinagogi? Haujui. Na kujua na kusema sijui ni nusu ya kujua, sawa?
Sawa.
Unaamini kitabu cha Biblia?
Eh.
Je, walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Yes.
Roho wa Mungu, si ni kweli?
Eh.
Roho wa Mungu anaweza danganya? Hebu tuone nini maana ya sinagogi. Twende mwalimu. Sawa. Nini maana ya sinagogi?
Sinagogi,
Naam,
Msikitini wa mawaida.
ya Wayahudi, sawa.
msikiti wa Wayahudi.
Aya, mpe Brayo maiki. Brayo, kumbe sinagogi Biblia inasema ni nini?
Msikitini.
Msikitini. Asanti. Mtu akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Msikitini.
Mtu akiingia kwa kanisa anakuwa Mkristo ama Muislamu?
Akiingia kwa kanisa na kuwa Mkristo.
Asanti. Na mtu akiingia kwa msikiti anakuwa Muislamu ama Mkristo?
Anakuwa Mwislamu.
Very good. Yesu tabia yake ilikuwa kuingia katika msikiti, sawa? Anakuwa dini gani?
Mwislamu.
Very good. Kumbe Yesu ni nani?
Mwislamu.
Na Yesu anasema kama tunampenda tufuate njia.
Njia yake
Ina maana Brayo, leo inabidi ufuate njia ya nani?
ya Yesu.
Na ukifuata njia ya Yesu utakuwa nani?
Mwislamu.
Unasemaje mfuate Yesu wa Muislamu? Tena Brayo, dini ya Kiislamu raha kabisa. Dini ya Kiislamu inazungumziwa katika Qur'ani, inazungumziwa katika kitabu cha Biblia. Tumekuta Yesu alikuwa ni Muislamu.
Eh.
Hebu nikuulize, ukiona leo mtu amepiga magoti namna hii, amepiga magoti, amefunga macho, anaomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, huyo anakuwa dini gani?
Kristo.
Asanti. Na ukiona mtu anaenda hivi Allahu Akbar, anaweka uso wake chini, huyo anakuwa dini gani?
Muslim.
Muslim. Kwa hivyo Muslim anaweka uso wake chini akiomba Mungu, sawa? Christian anapiga magoti namna hii, anamwomba Mungu. Inategemea ni wadhehebu gani Mkristo mwenyewe, kwa sababu mwalimu kuna siku aniambia kuna wale wanaombaga wakipiga ukuta, pasundili pasundili fata. Kwa hivyo inategemea. Sasa ndugu yangu, ye kumbe mtu akisujudu anakuwa ni Muislamu, akipiga magoti anakuwa ni Mkristo, sawa? Hebu tumwone Bwana Yesu mwalimu wetu. Je, wewe Yesu ulikuwa ukiabudu vipi? Mwalimu, nisomee kitabu cha Mathayo 26:39.
26:39 kitabu chake ni Mathayo, inasema, angalia kwa rafiki yangu Brian, angalia hapa.
Inasemaje? Muoneshe kabisa.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake,
Naam. Huyu ni Yesu anawaambia wanafunzi wake.
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Mpatie Brayo mic alafu ushike andiko. Brayo, kumbe Yesu anaenda kumwomba nani? Kumwomba Mungu, sawa? Wacha tumuone Yesu alikuwa akimuomba Mungu namna gani. Endelea.
Ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ehe.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo,
Yesu akachukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo.
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Endelea mwalimu.
Ndipo akawaambia,
Ndipo Yesu akawaambia,
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Ketini hapa mkeshe pamoja nami.
Yesu amechukua mabodyguard anaenda kuomba, anasema ketini hapa mkeshe pamoja nami. Endelea.
Akaenda mbele kidogo Bwana Yesu
Yesu akaenda mbele kidogo.
akaanguka kifulifuli,
Brayo, angalia Yesu huyu. Yesu akaanguka kifurifuri.
akaomba,
Mpe Brayo. Kumbe Yesu anamwomba Mungu akiwa uso wake ukiwa wapi?
Chini.
Kama kina nani?
Kama Islamu.
Asante sana. Ina maana kama Yesu anaabudu kama Waislamu, yeye ni dini gani?
Yeye ni Muslim.
Very good. Na kama unampenda Yesu utakuwa nani?
Muslim.
Je, uko tayari kuwa Muislamu mfuate Yesu? Brayo, wacha nikuwekee option mbili hapa.
Eh?
Yesu anaweka option ngapi?
Mbili.
Hebu tuone ni option gani mwalimu. 7:24 Mathayo. Sasa wewe mwenyewe ujichagulie katika hizo option mbili unachagua gani? Twende.
basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya
Yesu anasema kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya.
atafananishwa na mtu mwenye akili.
Mpe Brayo. Brayo, Yesu anasema kila atakayesikia haya maneno yangu na kuyafanya. Yaani ukasikia Yesu aliingia msikitini ukaingia, ulisikia Yesu alisujudu ukasujudu, atafananishwa na mtu mwenye nini?
Mwenye akili.
Asanti sana. Endelea mwalimu. Ndugu, habari gani? Hebu nisalimie, unaitwa nani? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, twende mwalimu.
Inasema hivi, kila asiyesikia haya maneno yangu na kuyafanya
Na kila atakayesikia maneno yangu na kuyafanya,
na kila asikia maneno yangu na kutoyafanya
na kila atakayesikia maneno yangu na asiyafanye,
atafananishwa na mtu mpumbavu.
mpe Brayo. Brayo, Yesu anasema na kila atakayemasikia maneno yangu na asiyafanye atafananishwa na nani?
Pumbavu.
Je, wewe unataka kuwa mwenye akili ama mpumbavu? Chagua moja. Ungependa gani? Mwenye akili ama mpumbavu? Nani anasema mpumbavu ashindwe katika jina langu? Rivasaika. Unasemaje? Unachagua gani? Brayo anashindwa achague gani? Brayo, unasemaje? Yaani maneno ya Yesu mazuri mazuri tu, sawa? Brayo, hebu sikia Yesu kitu kingine anasema nikimalizia. Mwalimu, nisomee kitabu cha Yohana 12:25.
12:25 Yohana.
Brayo, hebu sikia kitu kingine Yesu anakwambia.
Brayo, ukiangalia huko juu sana, kila mtu anachukua furushi lake mwenyewe.
Usiwasikilize wale. Na kila mtu atauchukua. Twende mwalimu.
12:25 anasema yeye aipendaye nafsi yake
Inasemaje? Sasa Yesu anakuambia maneno wazi, yeye aipendaye nafsi yake katika huu ulimwengu ataiangamiza.
ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha uzima wa milele.
Ehe, naam, hata wa milele. Mpe Brayo. Yesu anasema yoyote atakayependa nafsi yake katika huu ulimwengu, nafsi si unajua inakuwaga huku ndani, si ni kweli? Yoyote atakayependa nafsi yake katika hii dunia ataiangamiza, sawa, utaipoteza. Yaani ukisikia, ukifuata nafsi yako vile inakwambia kunywa pombe unakunywa, fanya hivi unafanya mambo mabaya, utaiangamiza, sawa. Kisha Yesu anasema na atakayechukia nafsi yake katika huu ulimwengu, sawa, atafanya nini? Ataisalimisha, sawa. Yesu ametumia jina gani? Ataisalimisha hata uzima wa milele, sawa. Kujisalimisha, unajua nini maana ya kujisalimisha? Unajua? Kama hujui sema sijui. Unajua?
Sijui.
Ah, very good. Hebu tuangalie Biblia. Biblia nini maana ya kujisalimisha? African Bible kwa maelezo ya neno Uislamu. Polepole tu kwa hikma na mawaidha mazuri. Neno Uislamu.
Uislamu, angalia hapa Brian, angalia hapa.
Uislamu.
Uislamu ni neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha.
Uislamu mpe. Ndugu yangu, kumbe kujisalimisha ni nini? Ni Uislamu, si ni kweli? Kwa hivyo Yesu anasema ujisalimishe, na maana uwe nani?
Islam.
Na unampenda Bwana Yesu, inabidi uwe nani? Muislamu, si ni kweli? Je, uko tayari kuwa Muislamu? Na baadhi yao ushawahi somewa kitabu cha Qur'ani? Ushawahi ona Qur'ani? Haujawahi ona? Hebu mwalimu muoneshe Qur'ani. Muoneshe Qur'ani hapo. Muoneshe. Umeona Qur'ani eh? Sasa Qur'ani kuna kitu nakwambia mwalimu, Qur'ani 2:138. Qur'ani 2:138.
Brian, angalia hapa Qur'ani 2:138 Kiziban Arabihe kitaban kartete inasema 138.
Ehe. Asante sana.
Ishafika pa Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba.
Uislamu mpatie Brayo. Brayo, Mungu anasema Uislamu ni dini ambayo Mungu amefanya nini? Ametupamba, si ni kweli? Je, Mungu anaweza pamba kitu kibaya? Hawezi, si ni kweli? Na kama alipamba Uislamu, ina maana Uislamu ni dini.
Nzuri.
Very good. Mwalimu endelea.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba.
Ehe.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Kuweni na nyinyi mpe Brayo. Brayo, Mungu anasema tuwe kina nani?
Eh. Yes,
Asante. Mimi tayari nishakuwa Muislamu. Amebaki nani?
mimi.
Sema bismi. Brayo, hebu tulia hapo kidogo, mwalimu atakuja kupe zawadi. Hebu mnimpatie nimsalimie huyu. Nisalimie jirani yangu hapo. Huyu wewe tu wewe. Soja ashakubali kila kitu. Tunamsilimisha leo inshallah. Ndugu, uliniambia unaitwa Moses.
Daniel.
Ah, Daniel, amani ya Mungu pamoja nawe. Daniel, wewe ni Muislamu.
Sio Muislamu.
Wewe ni dini gani?
Catholic, Apostolic.
Apostolic.
Eh.
Yaani wewe ni Mkristo.
Yeah.
Asanti. Je, uko na swali ungependa kuuliza Waislamu?
Sina swali.
Hauna swali.
Yeah.
Unaonaje nikuulize swali kidogo, sawa?
Eh.
Wewe ni Mkristo, sawa? Wewe ni Mkristo kama nani? Unafata mtume gani ukawa Mkristo? Ama kitabu gani imekufundisha ukawa Mkristo? Unisaidie.
Lakini sijajua sana.
Haujajua sana.
Eh.
Sasa kuna mwalimu mwingine hapa ningependa umsalimie, anaitwa Abubakar Koech Arap Tingisa. Ustadhi Abubakar, je, usalimie Daniel.
Kabla ya kumsalimia Daniel, nafikiri hii swali dada ameuliza tangu jana. Anauliza tuko na mbingu ngapi?
Mbingu kawaida huwa ni mbingu saba. Akauliza kwa nini Yesu hakuoa? Sasa hii swali la msingi sana, kwa nini Yesu hakuoa? Yesu hakuoa kwa maana alikuwa hana nyumba. Kama huna nyumba utapeleka bibi wapi? 8:20 Mathayo. 8:20 Mathayo.
8:20 Mathayo.
Lakini Yesu atarudi kuoa. Atakaporudi ataoa. Teremka mwalimu.
8:20 Mathayo inasema hivi, 8 mstari wake wa 20.
Inasemaje? Ehe. Ehe.
Inasema Yesu akamwambia, mbweha wana pango
Ndiyo. Yesu akamwambia, jamani, mbweha wana pango
na ndege wana angani,
na ndege wa angani wana viota,
wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake.
lakini mimi Yesu, yaani Yesu anasema yeye hana pa kulaza kichwa, yaani hata nyumba ya kulala alikuwa hana. Sasa atapeleka bibi wapi? Lakini atakaporudi atapata nyumba, ataoa. 21:9 Ufunuo Yohana.
21:9 Ufunuo Yohana.
Ndiyo. Lazima pia asikie raha kama wengine wanavyosikia bana.
Akaja mmoja wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Njoo huku. Ndiyo. Wanani? Ala, kumbe Yesu ataoa Yesu mwana kondoo kumbe kuna bibi yake bikira atakuwa tayari yani.
Akirudi ndio anarudi kukwacha.
Na si ajabu akawa Mwarabu, unajua? Kwa maana Yesu amelelewa Misri.
Kabisa
Yesu amelelewa Misri na huko Misri wanazungumza Kiarabu. Kwa hivyo anaweza kuja akatafuta mtoto wa Kiarabu, mtoto mzuri, bikira safi. Sawa eh?
kabisa, sawa
Kwa hivyo dadangu nimekujibu swali na ameelewa.
kabisa, hata ametingisha kichwa.
Mpe ndugu yangu. Mzee wangu jambo.
Nzuri.
Ndiyo. Yesu anasema njia inayo uzimani ni nyembamba, kweli si kweli?
Ni kweli.
Na njia inayoenda kuzimu ni pana, kweli si kweli?
Ni kweli.
Na hiyo njia pana watakaoingia ni wachache ama ni wengi?
Ni wachache.
Hiyo njia pana ambayo kwamba Yesu anasema njia inayo uzimani ni nyembamba na njia inayo kuzimu ni pana. Sawa eh? Hiyo njia nyembamba watakaoingia ni wengi ama ni wachache?
Ni wachache.
Ubarikiwe. Na hiyo njia pana ambayo kwamba inaenda kuzimu watakaoingia ni wengi ama ni wachache?
Wa wengi.
Kati ya Waislamu na Wakristo hapa Mbita, hapa inaitwaje? Nyandiwa, nani wengi?
Ni Wakristo.
Nani wachache?
Ni Waislamu.
Na njia hiyo nyembamba wataingia ni kina nani? Takbir. Hiyo njia nyembamba wataingia kina nani ndugu yangu?
Akina mimi.
Wale wachache si kweli? Sasa wewe umebarikiwa na Mungu kuja kukaa kwenye kiti, umebarikiwa. Umefanya nini? Umebarikiwa. Umebarikiwa sana. Si unapenda Biblia?
Ndio.
Na Biblia unaishika?
Asika.
Utashika leo 22:9 Ufunuo Yohana. Leo mapito zaidi nachukua leo lazima lazima.
Tangu saa 22:9.
9 Ufunuo.
Inasema 22 ilikuwa ni 9 mwalimu, 22:9.
Ndio.
Inasema na Yohana sawa 8:8.
8.
Nami Yohana ndimi niliyoyasikia na kuiona mambo hayo, na hapo niliposikia na kuyaona nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Ata Ndio. Ndio. Yohana alipoona malaika alifikiri ni Mungu, akaanguka mbele ya malaika miguu yule, akaanguka akasujudu hivi, teremka.
Naye akaniambia, angalia usifanye hivi,
Usifanye hivyo Yohana,
mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii
mimi ni mjoli wako. Kumbe nabii na wajoli hawafai kusujudiwa. Mungu, malaika anamwambia usifanye hivyo Yohana, teremka.
na wale washikao maneno ya kitabu hiki,
Ya nini? Hebu inua juu, mpatie ndugu yangu.
kitabu hiki
Wale washikao maneno ya unabii wa kitabu gani?
Sijajua hiyo.
Ni Biblia.
No.
Wale washikao maneno ya unabii wa Biblia, sawa?
Ni Biblia.
Ni Biblia. Na wewe ni Mkristo, si kweli?
Ni kweli.
Na Mkristo anafaa kusoma kitabu gani?
Biblia.
Kumbe wewe unafaa kushika unabii wa kitabu gani?
Biblia.
Teremka.
msujudie Mungu.
Mpe. Kumbe anaishika maneno ya unabii wa Biblia, amsujudie nani?
Mungu.
Ukisujudu namna hii, ukisujudia Mungu namna hii kwa mujibu wa Biblia, utakuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Biblia inataka wewe uwe nani?
Muislamu.
Lakini wewe hutaki kuwa nani? Kwa maana unapinga nini?
Muislamu.
Unapinga Biblia. Unapinga nini?
Biblia.
Na Biblia imesema ufanye nini?
Usujudu.
Uko tayari?
Niko tayari.
Ukisujudu. Ukisujudu utakuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe uko tayari kuwa nani?
Muislamu.
Wangapi wanamkaribisha? Waislamu wangapi wanamkaribisha jamani? Angalia hao wote. Ukiwa Muislamu unakuwa nani? 49:10 Qur'an. Hebu soma hapo. Teremka.
49:10 Qur'ani.
Sikia hapo mzee.
49:10 Qur'ani inasema hivi.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Teremka mwanangu.
49:10. Inasema Waislamu wote kwa hakika Waislamu wote ni ndugu.
Ndio. Ni nini? Ndio. Mpe. Kumbe Waislamu wote ni nini?
Mundugu.
Mimi ni Kalenjin, huyo naye ni Meru, huyo naye Baluya, ule Msomali, ule Mnubi, ule Jaluo. Unaona huyu mzee mtia Jaluo huyu, unamwona?
Nimemjua.
Unamjua? Kumbe sisi wote tunakuwa nini?
Si ndugu bado.
Kumbe hata wewe leo ukiwa Muislamu utakuwa ndugu ya nani?
Muislamu.
Wewe karibu sana. Unasikia mzee wangu?
Sawa.
Yaani kuanzia leo wewe ndugu yetu.
Sawa sawa.
Unaona? Yaani shida yako ni shida yangu. Shida yangu ni shida ya? Si ndio ndugu yangu? Asante sana. Sasa utasema maneno machache nyuma yangu, sawa?
Sina maneno.
Sema bismi lahi rahmani rahmani rahim ash hadu an la ilaha ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ismi Mhai Mhai Rahimani Rahim Ash Had Han La Ilaha Ilaha Illa Allah wa Ashhadu an Muhammad Rasulullahi.
Tayari ushakuwa Muislamu. Kuna maneno mazito hapo kweli?
Asina.
Si rahisi. Sasa haya maneno ulisema kwa lugha ya Kiarabu, watu wanasema wewe umeambiwa mambo hujui umesema. Sasa utasema kwa Kiswahili, sema nakubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mungu ni Mungu mmoja tu.
Nimekubali kwa moyo kutamka kwa ulimi kwa kwamba Mungu Mungu mmoja tu.
Nakubali ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, si Mungu.
Nimekubali ya kwamba Muhammad mtume ya Mungu,
Muhammad si Mungu. Rudia, Muhammad si Mungu bali mtume wa Mungu.
Mtume ya Mungu.
Sasa umekuwa Muislamu. Sasa ukibaki kuwa Muislamu kuna jambo lililobakia. Isaya 62 mstari wa 2. Isaya.
Isaya 62 mstari wa 2.
Yaani kwa Muislamu raha jamani, yani wewe unakuwa kila pale, yani unaingia nyumba yote ya ibada, ukipata msikiti pale popote unaingia. Unaona ndugu yangu, hiyo ndio Uislamu. Teremka.
Nateremka. Isaya 60 inasema Umeniambia niteremke.
Ilikuwaje tena? Sasa sijaelewa tena.
Ndio nateremka. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote wataona utukufu wako,
Ndio Ndio Yaani mataifa sasa hivi hao mataifa hawa wameona utukufu wako na wafalme wote. Hata habari za hizi pengine imefika State House Nairobi kule Ndhiwa kule bana, kuna mtu amekuwa Muislamu. Teremka.
nawe utaitwa jina jipya.
Mpe. Mungu anasema nao utaitwa jina gani?
Jipya.
Jipya. Jina yako nyumbani kama Omondi, Ochieng, Otieno inabaki pale pale tu. Jina hii ya kwanza ndio tunaongeza jina moja. Kama unapenda Ali Hassan, unaweza itwa Hassan Otieno, Abubakar Otieno ama Ali Omondi.
Mimi ni Mkenya na wakati wa Yesu hata tukuwa na Kenya, tulikuwa na sehemu za Ethiopia
Very good. Kwa hivyo wewe ni Mkristo na umekuja baada ya nani? Ya na wewe unaitwa nabii hapo, watu wanakujua wewe ni nabii.
baada ya Yesu.
Si ni kweli?
Yes, yes,
Mwalimu 24:24 Mathayo. Nimsalimie kidogo, salamu zangu hizo kwa nabii.
Nakubali.
Haya.
Inakubalika. 24:24 kitabu cha Mathayo inasema hivi.
Inasemaje?
Kwa maana acha nifike. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Endelea. Mpe. Nabii Yesu anasema atatokea kina nani?
yes. Wanabii wa uongo
Makristo wa uongo na kina nani?
na manabii wa uongo.
Wewe ni wangapi? Ni wa kwanza, kweli ama urongo?
Hapana,
Wewe ni wa ukweli?
mimi nilitaja jinsi hiyo jina ilikuja. Mimi ni George Ochieng, kitambulisho changu ama Wuon Kibaki.
Sawa, Jojo Chien, Jojo Chien, Jojo Chien. Si wewe ni Mkristo?
Nina jina mengi na mimi ni Mkristo.
Aya, wewe si ni kwa nini unapinga Biblia?
Sijapinga, nimesema ya kuwa hayo maandiko nimeamini ya kuwa kitatoka.
Sikiliza, wewe ni Mkristo na unapinga Biblia. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Kuna kitu nataka Biblia inaamrisha hapo, ningependa ufanye.
Sawa? Si unaamini kitabu cha Biblia?
Nimeamini.
Hebu tufanye hii maneno Biblia inasema niamini, unaamini Biblia. Mwalimu, kitabu cha Ufunuo 21 aya yake ya ngapi? Ya 21. 9:21.
21 22:8
21:9. 8, 22:8.
9.
Samahani.
Mzee. Nami Yohana ndimi niliyasikia na kuyaona mambo hayo.
Nabii, sasa sikiliza maneno ya Biblia. Hiyo ni amri ya Biblia. Nataka nione kama unakubali Biblia au unapinga Biblia. Tunaambiwa Yohana anasema, nami Yohana ndimi niliyosikia na kuona mambo hayo.
Na hapo nilipoyasikia na kuyaona,
Sasa Yohana aliposikia yale maneno na kuyaona,
nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
nabii Yohana aliposikia yale maneno na kumuona malaika, alianguka akasujudu mbele ya yule malaika. Endelea.
Naye akaniambia,
Sasa sikiliza nabii Mkristo, Yesu na Yohana akaambiwa na malaika, usifanye hivi, usinisujudie mimi.
usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii,
Mimi ni mjoli wako. Hiyo ni maneno ya malaika. Mimi ni mjoli wako na wale wafuatao maneno ya kitabu hichi
na ndugu zako manabii,
na ndugu zako manabii
na wale washikao unabii,
na wale. Sasa sikiliza nabii, na wale washikao, endelea,
na wale washikao unabii wa kitabu hiki Biblia,
wale washikao unabii wa kitabu hichi cha Biblia.
wamsujudu Mungu.
Na leo tuko na nabii kwenye meza, kweli ama urongo?
Tuko naye.
Haya, msujudie Mungu vile Biblia imesema. Nabii, haujanielewa?
Sikuelewi vizuri.
Hebu msomee polepole mwalimu.
Hapana, hapo masomo nimesikia kitu ambayo ilifanyika katikati ya Yohana na malaika.
Ehe, naam. Yule malaika
Na hii anakuhusisha mimi na nini na hayo, na ilikuwa mwenendo yake na huyo, ndiposa akatajwa ili tusikie.
very good. Na malaika
Na mimi bado sijasema ya kuwa naabudu malaika wala mtu yoyote.
very good. Haya, sikiliza, haujanielewa vizuri. Yule malaika alimwambia Yohana, nisikilize kwanza. Alimwambia Yohana, sawa,
Kwanza kabla hiyo malaika hajanena chochote, Yohana alifanya kitendo.
Alisujudu.
Ndiposa malaika akakatasa yeye akisema, mimi ni mtumishi mwenzako na manabii na wale wanaoshika maneno ya kitabu hiki, muabudu Mungu, msujudie Mungu.
Akamwambiaje? Ehe. Ehe. Endelea. Wafanyaje? Msujudie nani? Si wewe unaamini maneno yake kitabu?
Si nimeamini. Na hiyo jambo ilifanyika kati ya huyo na malaika, sio nabii.
Hebu tuonyeshe. Nabii. Sawa, sijakataa. Huyo malaika akasema sharti katika Biblia watu wamsujudie nani? Washika maneno ya kitabu gani?
Iki
Wamsujudie nani?
Mwenyezi Mungu.
Wewe unashika maneno ya kitabu hicho, basi msujudie Mungu.
Si nimesika
Tuoneshe nini maana ya kusujudu, nabii.
kusujudu maana yake najua unangamia Mungu wako, unangamia Mungu wako chini
Unafanyaje? Unamsujudia Mungu wako chini.
chini.
Hebu tuoneshe kidogo, tusaidie, tusaidie tu tafadhali.
Hapana, hapana, sitaki unilazimishe.
Sikulazimishi, sio mimi.
Nikisema ya kuwa msujudie, kwanza tujue ya kuwa unasikia hayo maneno au la.
Naam mwalimu. Haya, sasa ngoja ndugu yangu, hebu fanya basi.
Kusujudu ni kungama chini umwabudu Mungu wako. Kwa saa hii sikuwa nataka kumwabudu yeye.
Haya, sawa, hakuna shida. Haya, hakuna shida, hakuna shida, sawa.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Nabii, twende pamoja.
Imeandikwa ya kuwa usijaribu Mungu yako.
Sasa mimi si Mungu.
Lakini siogopi chochote. Hapo mbele Mungu huyu akiniruhusu nitamsujudu yeye hapa.
Aya, nabii, sijakataa, lakini naam, nilikuwa nataka utuoneshe mfano. Si wewe ni nabii na ni mwalimu wa Kikristo?
Kungama chini inamaanisha unapiga magoti, unamwenamia huyo Mungu wako.
Ehe. Very good. Kwa hivyo ukiinama namna hii chini, ukipiga magoti alafu usujudu namna hii, unaona mimi siogopi namna hivi, si ni kweli?
Namna hivyo. Ndio hata ndio jambo ulisoma hapa ya kuwa Yohana alikuwa anataka kumsujudu ule malaika na malaika akakataza yeye.
Sasa haya sawa, nishakuelewa nabii,
Ndio maana nilieleza hapo awali
nishakuelewa nabii.
ya kuwa kuna jambo lingine tunahusisha wengine, sio mimi.
We nimekuchemsha nabii, nimemchemsha, amekuwa na maneno mengi. Sawa nabii, hakuna shida, nimekuelewa.
Kwa hivyo hilo jambo lilikuwa linahusika na kina nani? Na malaika na Yohana, sawa?
Hebu naomba nisome mahali kidogo kwa hiyo Yohana.
Ndakupatia nafasi usome. Si unisikilize kwanza.
Sawa.
Umesema hilo jambo linamhusu malaika na nani?
Na huyo Yohana.
Na huyo Yohana, sawa? Na mimi kuna kitu nataka nikufundishe Yesu ambacho ananiambia. Mwalimu, kitabu cha Mathayo 11:29.
Yesu akajibu akasema, jitieni nira yangu,
Sasa huyu ni Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifundishe kwangu, na nani?
mjifundishe kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mpe nabii.
Yes.
Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, sawa?
Yes.
Kwa hivyo inabidi mimi na wewe tujifundishe kwa nani?
Eti?
Mimi na wewe inabidi tujifundishe kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu, si ni kweli?
Kweli.
Ile vitendo Yesu anafanya, mimi na wewe tunafanya tufanye exactly, si ni kweli?
Tufanye. Yes.
Kuna kitendo kimoja Yesu alifanya, ndio nataka kujua kama wewe unakifanya, sawa?
Yes.
Mwalimu, kitabu cha Mathayo 26:36.
39 nasema Yesu akaenda mbele kidogo,
Sasa angalia nabii Yesu akiendelea mbele kidogo,
akaanguka kifudifudi,
Yesu akaanguka kifulifuli,
akaomba akisema,
akaomba akisema, mpe. Kumbe aya, akaomba
Akiomba akisema nini?
Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
akisema mpe. Mimi niko hapo pointi ya kuomba, sawa?
Yes.
Kumbe Yesu akienda kuomba alichukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, sawa?
Yes, watatu.
Wakawa watatu.
Yes.
Kisha Yesu akasema kaeni hapa, sawa? Niende kule nikafanya nini?
Nikiomba.
Nikaombe, sawa?
Yes.
Yesu akaenda mbele kidogo, sawa? Akaanguka kifulifuli namna hii, akaweka uso wake wapi?
Yes. Chini.
Sasa nabii, nataka unisaidie na uogope Mungu. Watu wanaofanya ibada ya kusujudu namna hii ni Waislamu ama ni Wakristo? Kazi kwako.
Okay.
Okay.
Jibu langu ni hivi.
Ehe.
Kwa Waislamu walifundisha wakalazimisha ya kuwa hiyo ndiyo masharti.
Hiyo ndio masharti.
Kwa Wakristo wamefundisha wakiruhusu mwenye anaweza ingilia akili yake ili muabudu namna hivyo.
Namna gani?
Namna hivyo.
Kwa hivyo hata Wakristo wanasujudu.
Wanasujudu.
Wewe unasujudu?
Mimi namsujudu.
Hebu tuangalie msema kweli anasemaje. Mwalimu, Qur'ani 48:29. Ndugu anasema anasujudu. Wacha tumwangalie. Je, kweli nabii anasujudu?
48:29.
Inasemaje?
Kamba mwanangu, inasema 48:29. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Muhammad Kwanza Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
na wale pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri.
na wale wako pamoja na Muhammad ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri. Ukisikia kafiri ni mtu ambaye hana dini, sawa? Huyo si Mkristo. Mkristo ako na dini, sawa? Kafiri ni mtu ambaye hana dini, anaabudu masanamu. Wewe ukijiona unaabudu sanamu, wewe kafiri, sawa? Endelea mwalimu.
Inasema ni wenye thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Ehe. Waislamu ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Ndio umekuta leo tumekuja tumeweka mahubiri hapa. Sisi ni wageni, mimi ni Mmeru, huyu naye ni Mkalenjin, kuna Mluya, kuna Wasomali pale, sawa, kuna Wajaluo. Lakini kwa vile sisi ni Waislamu na ni ndugu zetu Waislamu, wakaona tuko na kakoko kidogo, kuna kiukiu, wakatuletea maji. Kwa nini? Kwa sababu tunahurumiana sisi kwa sisi Waislamu. Endelea.
Utaona kuhurumiana wao kwa wao.
Ehe.
Pamoja utaona nasema wakinama kwa kurukuu
Angalia Muhammad na watu wake kule msikitini, utawaona wakiinama kwa kurukuu namna hii.
na kusujudu pamoja,
Pole pole tu mwalimu. Kwa hivyo Waislamu kule msikitini wanafanya kitendo cha kurukuu namna hii. Kule kanisani kuna meza na viti, ukifanya hivi unagongwa. Kwa hivyo hiyo haifanyiki kanisani. Endelea.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Pole pole mwalimu, wanarukuu na kufanya nini? Na kusujudu pamoja. Kwa hivyo Waislamu wakiingia msikitini wanarukuu alafu wanasujudu, kitendo cha Waislamu. Endelea.
Alama zao.
Sasa sikiliza, mtu ambaye amezoea kusujudu, Alama za mtu ambaye anazoea kusujudu, alama zao
Zi katika nyuso zao kwa taathira,
zi katika nyuso zao. Nyuso ni hapa mbele, ziko katika nyuso zao kwa taadhira, adhari ya kusujudu.
kwa taathira, athari ya kusujudu.
Very good. Mpe nabii. Nabii, hebu mwangalie mwalimu wangu, ako na alama hapa ama hana?
Yes.
Mwangalie mwalimu,
Ninajua wote karibu nyinyi nyote hapa tukifua hiyo nini uko nayo, nimeruhusu
alama iko, alama iko ya kufanya nini?
ya kuweka hiyo alama kwa sababu imeandikwa.
Kwa sababu ya kusujudu, si ni kweli?
Yes.
Sasa mwalimu wangu ako nayo. Mwalimu, hebu chukua maiki. Je, mwangalie nabii ako na alama yote ya kusujudu?
Nabii sijaona, pengine nionyeshe.
Hana hata kidogo.
Nasema nilijibu hapo awali ya kwa Waislamu walifundisha wote wanafanya hivyo, na kulingana na roho ya binadamu lazima awe na hiyo alama, kwa sababu wengine wanaweka hata.
Nakusikia. Hey. Asanti. Takbir. Hey.
Kwa sababu gani?
Hakuna shida, hakuna shida.
Sababu gani? Nilisikia hapo awali ukisema ya kuwa pombe haijaruhusiwa. Nimeamini ya kuwa Korani Mtakatifu hajaruhusu pombe, na nimeshaona mwenye iko na hii alama na hata anauza pombe.
Kabisa. Sasa
Inamaanisha ya kuwa ni kitu mtu anaweza weka tu ili aonekane ya kuwa ni yeye ako kwa hiyo upande. So kusujudu kwangu mimi nilisema hata mahali nimefika naweza kupima jinsi mtu anaweza kuungamia Mungu wake.
Asante nabii. Hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida. Sawa. Nabii, wewe ni Mkristo, si ni kweli?
Yes. Mimi ni Mkristo.
Kanisani mnafanya ibada namna gani?
Ibada.
Kumwomba Mungu.
Umejua kanisa kuna mambo mengi.
Ehe.
Kuingia kwanza kanisa lazima hizo mambo mengi tufungue kwa wadi pray.
Ehe.
Unamwabudu Mungu, unaomba Mungu kwanza hata ukisimama jinsi tulifunga hapa hapo awali.
Ehe.
Alafu mnaanza mwenendo yenu.
Mwenendo gani?
Alafu
Mnasujudu, mnapiga magoti,
hapo iko hata sadaka.
hata sadaka. Hiyo sadaka ni kando, hiyo ni ibada. Kuomba, mnamuomba Mungu.
Yote tunafanya hapo.
Mimi nimekuonesha Waislamu tukimuomba Mungu tunafanya kitendo inaitwa kurukuu na kusujudu, tunaweka uso chini.
Yes.
Je, ni kitendo gani wewe kama Mkristo unakifanya wakati unamwabudu Mungu? Unasujudu ama unapiga magoti?
Tunapiga magoti na ninasujudu.
Very good. Unapiga magoti na unafanya nini? Na unasujudu, sawa?
Yes.
Mimi nimekuonesha katika maandiko ya Biblia, katika maandiko ya Qur'ani, sisi tunasujudu tukiwa msikitini. Je, wewe uko na andiko yoyote katika Biblia inasema Mkristo wanafaa kusujudu ama kupiga magoti wakiingia kanisani?
Ninayo.
Nipe.
Hapo awali ulisoma ya kuwa Yesu alienda na wanafunzi wake.
Yesu hakuwa Mkristo.
Nasema
Yesu hakuwa Mkristo.
Yesu mwenyewe ni Kristo.
Ehe.
Alienda na wanafunzi yake, akaacha hapo mahali, ndiposa akasonga na wengine watatu, ndiposa akaacha tena hao watatu.
Naam. Ehe. Watatu. Ehe.
Kwa ajili bibi mwenye alikuwa anaandika hayo maneno alikuwa anamfuata huyo Yesu, akaendelea na Yesu, lakini hakutaja jinsi wale waliobaki huko nyuma walifanya.
Very good. Naam. Walifanya. Haya, asante.
Lakini vile waliandamana, walienda kwa ajili ya kumsujudu Mungu.
Yesu akafanya nini? Haya, asante. Mpe mwalimu mic. Wasemaje mwalimu?
Naona wakati wetu umekwisha, sasa sijui unaamua vipi.
Haya, sawa. Sijui itakuwaje. Kesho si tuko na safari.
Kidogo kuna maandiko naomba unisomee kwa yale mahali ulisoma kwa Ufunuo, nafikiri 18.
Haya. Haya, hakuna shida. Haya, 18.
22:18.
22:8. 22:8. 18 haya.
Nashuhudia kila mtu aisikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote atakayeongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika hiki kitabu.
Ehe. Ehe. Asante. Mpe.
Nisonge kidogo.
Si.
Mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima.
Naam. Ehe. Mpe. Haya, watufundisha nini?
Kwa nini nilisoma hayo maandiko?
Ndio nataka kujua.
Alisema kwa wale wanaosikia, sio wote wanaosoma.
Ehe. Oh, kwa wale wanaosikia peke yake, sio wale.
Kwa wale wanaosikia.
Aha.
Na hayo jambo watu wanaosoma wanatumikia vibaya.
Mhm.
Haya.
Lakini huyo Yohana alionya tu wale wanaosikia. Kwa ajili gani? Yule anasikia, hata iwe ni Muislamu, hata iwe ni Mkristo, mtu huyo anasikia, wasiongeze kitu.
Sawa nabii. Masaa inaenda. Asante, masaa inaenda tukimalizia. Angalia, mimi na wewe nani ameongeza? Wewe si ni Mkristo?
Nilitoa tu kwa kufunua, yani nilijaribu tu kusema ya kuwa hiyo haijahusika na jambo lolote au mtu yeyote, bali kwa wale wanaosikia.
Ah, sawa, patie mwalimu kwa sababu ya wakati. Sawa, sawa. Sawa, sawa. Sawa. Ah, very good.
Udari wa kusoma kama nyinyi, mkiongeza na uondoe zingine, mtasikwa na hiyo hukumu.
Asante, very good. Ah, tosha. Tosha. Haya, asante. Pastor amemalizia. Ustadh Amiri, njoo uendelee umalizie.
Ningefunga tu kwa maana muda wetu unaona umekwisha.
Endelea tu Sheikh, malizie.
Nabii, mwalimu umeendeshana naye vizuri. Na kwa kweli ilikuwa ni siku yetu ya mwisho leo kukamilisha mkutano na muda umesonga. Unaona bana? Lakini kuna jambo moja umejaribu kusema ya kwamba wanaongeza ni Waislamu. Unaona, umetoa mfano wanaongeza ni Waislamu. Si ndio?
Nilisema kwa wale wanaosikia.
Ndio.
Sasa iwe ni Muislamu, iwe ni mtu aina gani, bali kama unasikia hayo maandiko.
Ndio.
Kwa ajili mtu mwenye anasikia kitu ndio anaweza ongeza.
Fupisha.
Mwenye asikii huwezi ongeza wala kuondoa.
Asante. Mwenye anasikiza na anaongeza ama kuondoa, si ndio?
Yes.
Sasa wewe umesema dini yako dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Nisaidie andiko katika Biblia. Wewe ni Ukristo ni dini kama hujaongeza.
Nimesema mimi ni Mkristo, sijasema mimi ni mdini wa Kristo. Dini na Kristo tofauti.
Ala, kumbe wale wanaosema dini yao ni Wakristo hawana nini?
Kulingana na jinsi mimi natembea, kulingana na jinsi mimi nafanya jinsi hao wafuasi yake walisema. Na hapo awali tulipata ya kuwa si kitu mtu anaweza chukua kwa nguvu sana.
Subiri.
Kwa ajili gani?
Subiri.
Ni wale watu wa Antiokia ndio walimuita mwenye anafanya kitendo hicho ya kuwa Wakristo.
Ala, kumbe wewe umeitwa Mkristo na watu wa wapi?
Wambewa.
Si watu wa Ndhiwa, si watu wa Ndhiwa. Umesema walioita
Wa kwanza wale wa kwanza walikuwa wanatembea kwa mji mwingine ndogo itwayo Antiokia.
ndio. Asante, hebu subiri. Ubarikiwe. Kwa hivyo watu wa Ndhiwa wanakuita nini?
Mkristo.
Na Mkristo sio nini?
Mkristo sio dini, ni jina ya mtu.
Kumbe wewe hauna nini? Ngoja. Kumbe wewe hauna nini?
Sikuwa nahusika na.